Tunasherekea na kuna kutangamana kwa watu tofauti tofauti, huku jamii nyingi zikitaka kuelekea vijijini kwenda kutangamana na jamaa zao ili kuweza kusherekea Krismasi na pia mwaka mpya. Lakini swali ambalo tunataka kuuliza siku ya leo ni je, wewe mtazamaji unapanga kufanya nini wakati huu wa Krismasi, ikilinganishwa kwamba sisi Krismasi ya kawaida kama zile zingine ambapo tulikuwa tunasherekea bila kujali kama umevaa barakoa, umesanitize ama umetumia kiyeuzi ama umeosha mikono. Lakini wakati huu ni wakati mgumu sana. Biashara zimeathirika, watu wamepoteza wapendwa wao, wengine wameweza kuambukizwa maradhi haya ya korona na pia kutengwa na jamii na marafiki na mengi zaidi ambayo yameweza kutendeka wakati huu ambapo tunakabiliana na janga la korona. Ningependa uwasiliane nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter utatupata tukiwa live at Look Up TV. Ningependa wewe mtazamaji uweze kuweza kututumia jumbe ambazo utatuambia unapanga kusherekea msimu wako wa Krismasi kivipi, ikilinganishwa saa hii ni wakati ambapo tunapambana na janga la corona. Na kwenye studio leo niko nao wageni. Mgeni aliyekaa kando yangu anaitwa Peter Maroa ambaye ni mwalimu, lakini pia atakuwa anatueleza yeye kama mzazi anaweza kukabiliana naye vipi janga la corona, hususan wakati huu watoto hawajui kuvaa barakoa, na hata wale ambao wanajua kuvaa barakoa utapata mwingine atamwambia mwenzake, hebu nijaribu hii yako kidogo alafu nitakurudishia. Hatari hiyo. Haya, mgeni mwingine ambaye tuko naye hapa anaitwa Shalin. Jina lake la pili limenishinda, ulimi mzito sana, lakini yeye ni mwanasaikolojia. Karibuni kwenye show. Leo tutaanza, mtoto anavaje barakoa akiwa ametoka nje, anatoka anaenda kucheza na marafiki zake? Kweli unafikiri kama hiyo ni inawezekana? Kwa sababu tunajua watoto akili zao kidogo, nitasema ni kama fisi. Unajua fisi ukimchapa kidogo anakimbia, lakini anasahau kwamba alichapwa, anarudi tena pale pale. Mtoto wakati huu wa janga la corona kuvaa mask, unaona ni kitu ambacho kinawezekana, hususan wakati huu watatangamana na ma cousins pale, watatangamana na marafiki, familia kutoka maybe nje ya vijiji na mambo kama kadhalika kama hayo.
Asante sana. Nadhani ni swali ambalo ni tata haswa kwa wazazi, kwa sababu ni vigumu sana kuweza kumwona mtoto amevaa barakoa. Cha kwanza, hata kama ni mzazi, unaweza ukahakikisha kwamba mtoto wako ametoka kwa nyumba amevaa barakoa, lakini pindi anavyokuwa ametoka nje kwa ajili ya kucheza na wenzake, unakuta wameshatoa hizo barakoa alafu wanacheza bila hata kujali kwamba kuna ugonjwa. Kwa hivyo ni jukumu ambalo hadi sisi wazazi tunashangaa ni namna gani tunaweza tukafanya, kwa sababu watoto wenyewe hawajui hata maana ya korona. Ukimwambia kuna korona, yeye anaona ni kama unafanya mchezo. Hata ukimfundisha ndani ya nyumba, akisha tu toka nje amesahau ulichomwambia kama mzazi. Badala yake hata kama ulimwambia avae barakoa, akitoka nje anasahau, anaenda kucheza na wenzake. Na akirudi kwa nyumba, hata ukimuuliza barakoa aliondoka nayo, unakuta hana. Kwa hivyo akienda kucheza kule, anaipoteza ile barakoa ambayo ulimpea. Kwa hivyo ni vigumu sana kuweza kuwadhibiti watoto, especially kwa wakati huu wa msimu wa Krismasi, kwa sababu wameshatoka wengine shuleni, kwa sababu ukizingatia tulikuwa na standard 8 na form 4 na grade 4 pia walikuwa shuleni, lakini sasa mashule yamefungwa, wamerudi nyumbani. Kwa hivyo inakuwa ngumu sana kuweza kumuona kwamba ametoka na barakoa na amerudi amevaa. Pia inakuwa vigumu anavyokuwa ameenda kucheza. Kama mzazi wewe umebaki labda umeenda kufanya shughuli zako, hauwezi ukajua kama ameenda labda amesanitize mikono ama labda amenawa mikono, kwa sababu tunahimizwa kunawa mikono.
Naam.
Sasa anaenda pale, akirudi kwa nyumba inakuwa vigumu kuhakikisha kwamba labda amerudi na ugonjwa ama hakurudi na ugonjwa.
Ehe. Na kama mwanasaikolojia umeyasikia yale ambayo Peter ameweza kutuelezea. Unaona hii korona tangu kuja kwake imewaathiri aje watoto? Kwa sababu sana sana tunaongea kuhusu watu wazima vile wameathirika, biashara, kuna wenye wamepoteza wapendwa, lakini watoto, wewe kama mwanasaikolojia, maybe maoni yako ni yapi?
Sana sana kwa watoto, unaona mtoto anapenda kucheza, anapenda kuwa nje na wengine, hawapendi kubaki peke yao, they live as a community, they like to play. Na wakati mwingi tukiongea juu ya corona ama pandemic yenye iko at the moment, Unapata, of course we focus on the parents, we focus on the adults, but children need to play, children need to socialize, and children learn from emulation.
The adults, yeah.
So as much as it's hard for them to keep the masks on, ni jukumu letu kama wazazi sasa kuhakikisha kila mtoto anapokuja tunamkumbusha, ulivaa barakoa, umeosha mkono, kila akitoka nje unamkumbusha. Hata kama unataka kuona barakoa ya mwenzako ikikaa ni mzuri kuliko yako, usitoe yako umpatie aone. Hakikisha yako imebaki wapi? Kwa uso. Make sure you're continuously wearing your mask. Because most of the time, raising children is all about conditioning. Kitu tunaita conditioning. Unavyomfunza ndivyo anavyofanya. So ukiendelea kumkumbusha, then utapata pole pole wataanza kushika. But it doesn't change the fact that hawaelewi kwa nini lazima washinde wakiwa wamevaa barakoa. Hawaelewi kwa nini hawakubalishwi kutoka nje venye walikuwa wamezoea. Hawaelewi kwa nini hawaendi shule venye walikuwa wamezoea. So kama mzazi sasa ni jukumu letu to explain it to them every day, na tushinde tukijirudia, tukijirudia, tukijirudia hadi washike. Kwa sababu vile mnavyosema, atatoka nje asahau. Atatoka nje, the need to play with others overshadows the need for safety. Atake kucheza na wengine asahau, oh, kuna ugonjwa. Mbona aelewi hii ugonjwa? Na hata even when they are cautioned and they are warned, they still don't understand it, kwa sababu hata akiwatch TV aone, oh, kuna watu wamekufa, kuna watu wagonjwa, aelewi kwa sababu yeye hayuko hapo. Yeah.
Labda kuna visa ambavyo vimeweza kujia kwako kama mwanasaikolojia, kwa sababu ninajua unawapa watu mawaidha, unawacounsel. Labda kuna visa, ni visa vingapi ama ni visa ambavyo vimeweza kuja kwako, watu ambao wamekuja kupata counseling kwa sababu wameathirika labda na ugonjwa huu kwa hali moja ama nyingine? Na nikisema hali moja ama nyingine, namaanisha kwamba a direct victim, ama unaweza kuwa labda ulipoteza mtu wako na ikakuathiri kisaikolojia.
Watu, there are actually many. Watu wamekuja kwa sababu ujue, even before the pandemic, before COVID, kuna watu walikuwa tayari wanajaribu kumanage their lives. Wako na stress, wako na anxiety, ndio pandemic imeingia, kazi ndio umefutwa, your salary has been slashed in half, kuna wale wamepoteza kazi. Then on top of that, lazima ujikinge, na most people hawana health insurance. Kwenda hospitali also is not cheap. So pair that with the fact that kuna mmoja wenyu amefariki, kuna mpendwa ameaga, na sasa lazima mumzike, and even the process of burial is not what we are used to. Si kitu tumezoea, ni kitu completely new. You know, amteza, kuna, it's a limit to the number, there's a limit to the procession, to venye mnaweza mzika, na watu wengi wanashindwa kucope kwa sababu unaogopa kutoka nje. Unataka kwenda kuona watu wenyu, lakini sasa kuonyeshana upendo ni kukaa mbali, ni kujitenga na the people that you love. So you also have to learn how to isolate. Lazima kama wewe kama mtu ujifunze kukaa kivyako. And as human beings, we are, again, we are communal beings.
We are Africans.
We are Africans. Hatujui kukaa kivyetu.
Sisi ni Waafrika.
Exactly. Hatujui kukaa kivyetu. Tunataka kuwe na familia, tuwe na marafiki. Tukitoka nje tuende ofisini tuone mtu. Now you have to sit at home. You work from home, uko peke yako hapo. So there's so much that has changed, and people are really showing anxiety, depression, extreme levels of stress. And then there's something that tunaitanga fear of the unknown. Unaogopa kenye ujui kesho itakaje, ujui kesho itakuja na nini.
Itakuwaje?
So ukiongeza hiyo on top, if you pair all of those things, you find people are just walking around. Watu wako wanatembea, lakini
Lakini wako na msongo wa mawazo.
Exactly.
Naam. Mtazamaji, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 203 kama ilivyoandikwa hapo chini 74. Unaweza kututumia maoni yako na pia maswali, ama kama uko na chochote ambacho unaweza kuchangia katika mjadala huu, changia pia katika mitandao yetu ya Facebook na Twitter @LookUpTV. Usiachwe nyuma kwa sababu tunaongea jambo ambalo pia wewe mtazamaji linakuhusu. Tukirudi nyumbani, tunaenda vijijini wakati wa msimu wa Krismasi, wakati wa mwaka mpya. Tuko na wale wakongwe Wakongwe ni wale watu ambao ni wazee zaidi, na tunaambiwa kwamba hata Wizara ya Afya imetuambia kwamba wako at a greater risk ya kuweza kuambukizwa COVID. Sasa inakuwaje? Kama mzazi unafanyaje kuhakikisha kwamba watu hawa hawapatikani na corona, labda kwa mawazo yako, kwa mtazamo wako?
Jambo la kwanza, kuna vile ambavyo sisi wa Afrika ama tuseme wa Kenya kwa ujumla, mara nyingi huwa tunaweza kuchukulia vitu kwa mtazamo ambao sio wa serious. Unaona mtu anafanya jambo, lakini ukitazama vizuri unaona ni kama hakuchukulia maanani. Kwa mfano, katika Wizara ya Afya wanasisitiza ya kwamba endapo hauna sababu ya kusafiri, haina haja uweze kusafiri, kwa sababu ukiangalia elderly people wanapatikana mara nyingi vijijini.
Baki nyumbani. Naam.
Lakini kwa msimu huu tumeshuhudia maneno mengi sana hata kwenye stendi za mabasi. Kwa mfano, ukiingia hapa town unashangaa stage imefurika na hata bei zimepandishwa, lakini bado watu wanataka waende vijijini. Na hapo vijijini ndio tuko nao wazee wetu wamezoea.
Kwa sababu ni mambo ambayo Waafrika wamezoea.
Lakini sasa wanapokuwa wanajiandaa tukienda vijijini, ni sharti tujue kwamba wale ambao wako vulnerable kupata huu ugonjwa ni mama zetu, wengine ni shangazi zetu, wengine ni maanti zetu, wengine ni mashosho na mababu. Sasa na yule babu na shosho, unajua ukimwambia kama kuna corona, hata kama utakuwa umesafiri umeenda kijijini, ukimwambia kuna corona, yeye haelewi corona ni nini. Pindi ukifika kijijini ama ushago, atahitaji akuhug, akukumbatie, kwa sababu ni desturi ambayo tulishaizoea kwamba Waafrika tunapokuwa tunasalimiana, angalau unamshika mwenzako mkono.
Akukumbatie. Unampa pambaja.
Yeah. Sasa tukifika kule huwezi ukamkataza sikusalimia, na hata ukimkataza labda anaweza akatoka na ile mtazamo wake kwamba labda umeenda mjini umeweza kupata labda maringo, ndio maana hutaki kumsalimia, mambo kama hayo. Lakini mimi kwa maoni yangu, ambacho kama mzazi ningeweza kusema ya kwamba hakukuwa na haja, hata kama ni msimu wa Krismasi, mfumo ni lazima tubadilishe kama tulivyokuwa tumezoea kuishi, kwa sababu kama ugonjwa upo na tunaambiwa haina haja usafiri kwenda kijijini, kama hauna sababu maalum ya kusafiri, mbona tusikae?
Lakini kuna wale ambao wamekaa mwaka mzima hawajaonana na watu wao, inakuwaje?
Ni vizuri, lakini ndio nimetumia neno ya kwamba lazima tufuate na mfumo, lazima tubadilishe mfumo wetu wa kuishi, kwa sababu huu ni ugonjwa ambao umeweza kuingia katika, uko katikati yetu. Hata kama ulikuwa labda unasafiri, labda lazima uende kila msimu wa Krismasi, lazima uende kuwasalimia ama kuwatembelea watu wa ushago, ikifika muda kama huu inabidi uweze kuogopa janga la corona, kwa sababu ukumbuke aliye kule kijijini ni ndugu yako, na ukimpelekea, especially wazee, immune system yao iko chini, ni rahisi wao ndio hata kuweza kushikwa na ugonjwa na washindwe kujikinga. Kwa hivyo si kuona kama kuna ya mtu kuweza kusafiri kwenda kijijini ama kwenda labda kuwatembelea wenzake walio mbali na yeye, endapo sio muhimu aweze kusafiri, kwa sababu tulikuwa tunalijadili hata leo tulipokuwa pale ofisini, tulikuwa tunasema ni vizuri hata kama mimi niko na mpango wa kusafiri, ni bora niweze kuorganize. Siku hizi tuko na
Utume M-Pesa.
kwanza tuko na smartphone. Tuko na smartphone, unaweza ukaongea na wale watu kijijini mnaongea kwa video call, hata kama umewamiss, mnatengeneza virtual meeting, mnaongea tu, mnasalimiana, alafu kila ambacho ulikuwa umekusudia kuwapelekea unawatumia kwa simu, unawatumia kwa simu, kwa M-Pesa, watafanya shopping pia, hata kama ni chakula wameandaa watakutumia pia.
Kwa video call, eh? Naam. Okay. Tuma na M-Pesa. Naam. Naam.
Wanaona ya kwamba at least ulichokifanya kimefika, lakini sio umuhimu kusafiri, sio muhimu.
Si muhimu. Mtazamaji, ningependa kuuliza swali moja. Je, ni lazima kuenda vijijini? Kwa wale ambao wanasafiri na pia kwa wale ambao hawasafiri, ningependa kusikia maoni yako kupitia nambari yetu ya rafa 20378. Ni wakati ambapo tunachukua muda kidogo wa mapumziko, lakini tutakuwa tunarejea hapa hapa na tutakuwa tunawajuza mengi zaidi kuhusiana na vile tunaweza kukabili ama kujiepusha na maambukizi zaidi ya corona hapa kwenye Look Up TV. Usiende mbali, tutakuwa tunarejea muda usiokuwa mfupi.
Karibu tena mtazamaji, naitwa Fiona Kenga na hii ni Taarifa Kuu, lakini leo tuko na majadiliano na majadiliano yetu ni kuhusu kukabili corona msimu huu wa sherehe. Maana tumesema hatutauita msimu wa Krismasi, maana pia tuko nao mwaka mpya. Sasa msimu huu wa sherehe tunakabilianaje na janga hili la corona, kwa sababu kuna kutangamana kwingi kwa familia, jamaa na marafiki. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374. Katika mitandao yetu ya Twitter na Facebook tuko live na unatupata at Look Up TV. Karibu kwenye show. Naam, nilikuwa nataka kuuliza iwapo mtu anajipata kwamba ameambukizwa virusi vya corona inakuwaje? Kwa sababu tuseme kuna wale ambao wanaishi kwa chumba kimoja, Wale ambao wanaishi kwenye mitaa ya mabanda, yani maarufu slums, unapata mtu ako hapo ameambukizwa corona na bado kuna watoto ambao wanalala kwa hicho chumba, na inakuwa ni situation nyingine ambayo ni very delicate. Inakuwaje?
I think cha muhimu kwanza ni kuelewa unapoambiwa umepata COVID ama you have the virus, kitu ya kwanza ni watu ustuka. Unastuka, uamini, unaona ni kama wakati wako umefika, uko karibu unafika, barabara yako inaishia hapa.
Kwa sababu hizo ndo fikra ambazo kila mtu amepewa.
Kila mtu. That's what's happening. People are afraid of the pandemic, wanaogopa. Na sasa kwa sababu wameintroduce kitu inaitwa home based care. Mara ya kwanza ni ukipata COVID ulikuwa unaenda hospitali. Unaenda unaogopa, lakini you're put in quarantine there, you're isolated there. Unasaidiwa na madaktari, unasaidiwa na nurses. Hadi unapona. If you're lucky enough, you get well, unarudi nyumbani.
Naam.
Lakini sasa kuna hii home based care mali the symptoms don't need you to be in hospital. Lakini it doesn't change the fact vile unasema kuna watu wanaishi chumba moja.
Chumba kimoja,
Chumba kimoja na ni wengi. Na amwezi kaa kwa chumba moja for 2 weeks hakuna mtu ametoka, because mtoto atataka kutoka. Chakula lazima inunuliwe. Venye unasema wako kwa slum. They can't afford to be in quarantine for 14 days because lazima wakule, lazima mtu aende kazi, lazima waende wakachote maji mahali, wahakikishe wanaweza kuishi. Ama hata kama ni dawa wanafaa kuendea, lazima watoke. So for that, kwa sababu hawana ile luxury ya kukuwa na multiple rooms. Unajua, ni uhakikishe venye mnaweza, mumevaa barakoa, munajichunga, munajaribu vile mnaweza kula vizuri. Because at the end of the day, diet is important, hydration is important as well. Na kaa lazima mtoke nje. You take something upon yourself, kile tunaita social responsibility. Unajua vizuri kuna mtu kwenyu ako na COVID. Usitoke nje uanze kuinteract na watu wengine, unatoa barakoa, unasalimiana, unakumbata wengine, you know? Kwa sababu unajua vizuri you're spreading it. You're leading to the spread of the virus.
Ukweli.
Yeah. So take it upon yourselves. Kama hamuwezi baki kwa nyumba for 14 days, which is quarantine, mkitoka nje hakikisha mmesanitize, hakikisha mmevaa barakoa. Msiende kuongelesha kila mtu, keep social distance, 1 meter. Because sasa ni jukumu lako kuhakikisha mwenzako hajapata hizo virusi.
Naam.
Na pia la kuongezea, kwa sababu haya ni maisha, na kiukweli unakuta kuna wengine ambao wanaishi in a single room and maybe there are more than even three.
Peter.
Na labda wamepima, wametest, wamekuta mmoja wao ameambukizwa.
Ako na virusi.
Cha kwanza mimi nadhani pia ambacho naweza nikaongezea ni kwamba wale wengine waliobaki ni vizuri pia wakapima, wapimwe, wahakikishe kama wamepata, wameambukizwa ama bado. Na kwa sababu ni chumba kimoja, huenda inaweza ikakuwa ngumu wao wenyewe kuweza kujiquarantine, kwa sababu huenda ni mmoja wao ndiye ameambukizwa na wengine wametest wamekuta hawajaambukizwa. So ni vizuri endapo hawataweza kujiquarantine kwa kile chumba kimoja, waweze hata kufanya utaratibu, waende kwenye kituo cha afya kilicho karibu, ama wapige ambulance ama madaktari wakuje wamchukue yule mmoja aliyeambukizwa na ambaye ako na virusi, wampeleke kwenye kituo cha afya. Hapo itakuwa ni vizuri.
Lakini wengi hawana hiyo nini ya kuweza kupeleka hawa ambao wameambukizwa kupelekwa hospitali, kwa sababu wengi wao hata Chakula yenye kuweka katika meza, kukuwa nacho pale nyumbani inakuwa ni vigumu. Kuenda hospitali itakuwa ni gharama zaidi.
Ninajua ni gharama, lakini ndio pale nilikwambia mwanzoni kwamba inafika sehemu.
Karibu tena mtazamaji, naitwa Fiona Kenga na hapa leo tunajadili kukabili corona msimu huu wa sherehe. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari yetu ya rafa 20374 na pia kwenye mitandao yetu ya Facebook na Twitter unatupata live at Look Up TV. Karibuni. Sasa tulikuwa tumemalizia wapi? Tulikuwa tuko kwenye Peter na alikuwa anatuelezea mambo fulani.
Tulikuwa tunawaelezea maneno kwamba wale watu wamegundua kwamba mmoja wao ameambukizwa ugonjwa wa corona, alafu wako wengi kwenye chumba kimoja, kiasi kwamba sasa ndio pale ukawa umeuliza endapo huyu mtu sasa hawezi akajimudu kumpeleka mwenzake hospitalini, kwa sababu hata kuweka chakula kwenye meza ni vigumu.
Naam.
Na ndio nikakwambia lazima tubadilishe mfumo wa maisha, kwa sababu kuna vile vitu tunaviita vya dharura, emergency, ambapo kwa mfano ugonjwa ni emergency.
Naam.
Kwa hivyo huwezi ukasema ngoja tukae na huyu mgonjwa hapa na ugonjwa huu unajua kwamba unaambukizwa, alafu muendelee kukaa na yeye eti kwa sababu huwezi ukafanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini. Ni vizuri kuweza kufanya utaratibu wa kumpeleka hospitalini ili kuzuia endapo wale wengine waliobaki kwenye kile chumba hawajaambukizwa. Ni vizuri mfanyie mpango aende kwenye hospitali hata ambayo iko karibu pale, kwa sababu especially hii ya public aingie pale kuliko kusema hauna pesa, kwa sababu ukisema hauna pesa, gharama utakayoitumia kutibu labda kama wale wengine wote watakuwa wameambukizwa itakuwa ni kubwa sana kuliko ile gharama ambayo labda ungepeleka yule mmoja akaweza kufanyiwa isolation ili kuweza kuzuia hawa wengine wasiweze kuambukizwa.
Naam.
Kwa hivyo step ya kwanza, kapime wote nyumba nzima, chumba kizima, uone ya kwamba.
Lakini gharama ya kupima pia iko juu, kwa sababu tukiongea kuhusu kupima ile antigen test, kama unaweza kubaliana nami ni kwamba unalipa kiasi cha shilingi 3,000 na ile ingine inakuanga ni 6,000 na kuna ingine test ingine ambayo hiyo ya 6,000 kupitia 6,000 hadi 8,000. Sasa kujaribu kuwapima wote itakuwa ni gharama kubwa sana.
Lakini pia kuna vile vituo ama kuna ule mfumo ambao unakuta kuna mashirika fulani ambao huwa yamekuja, yameingia, yame input, wameweka ndani kwa ajili ya kupima watu for free, kwa sababu unaweza ukakuta kuna sehemu zingine unapita wanakutangazia kwamba njoo ukapime corona, na unakuta labda ni serikali imeweza kupartner na watu wengine kwa ajili ya kupima. Pia hivyo vituo vipo, ila tatizo ambalo tuko nalo sisi wenyewe hatuwezi kujituma. Huwezi ukaweza kuona kama kuna watu wanapimwa ukataka kwenda, lakini ila ukiangalia kuna vile vitu, kwa sababu sisi kuna wakati tulikuwa tunatangaza kulikuwa na free, watu walikuwa wanapimwa, walikuwa wanapimwa ni for free, lakini ukienda mnaingia, tulikuwa tunaenda pale Sauti B, unaingia unakuta hakuna watu, watu hawajakuja, kwa hivyo wanakuwa ni wachache.
Ukataka Watu walikuwa wanapimwa. Watu wanaogopa.
Kwa hivyo
Watu wanaogopa kwa sababu sio wengi. Kuna ile aspect pia ya kutengwa. Unapata? So mtu anapimwa, lakini vile jamii itakavyomchukulia, itakavyomuaccept, kumkubali, inakuwa ni vigumu. Hata mimi leo tuseme nipimwe na nipatikane nayo, nina sababu ya kujua kwamba familia yangu wanaweza taka kujitenga kidogo nami.
Na ndio tumesema tangu ugonjwa wa corona uingie katika nchi yetu, kwa sababu tulianza kuisikia kwa mbali kwa nchi zingine, ilibidi na inafaa na inabidi na ni lazima tubadilishe mfumo wa maisha, kwa sababu hata kama ni yule, tujue ya kwamba yule aliyeshikwa na corona tusiweze kumfanya tusimbague pia na wala tusiweze kumtenga, kwa sababu hata wewe pia mwenye unataka kumtenga aliyeshikwa na corona, kesho huende wewe tena pia ukashikwa na corona.
Naam.
Kwa hivyo mimi sioni kama sisi wote tuweze kuchukua majukumu, self responsibilities. Chukua jukumu lako, hata kama ni kupimwa, nenda ukapimwe.
Naam.
Hata kama ukipimwa upatikane uko nayo, jiisolate wewe mwenyewe, jifanyie quarantine. Na yule mwingine akijua uko nao asikutenge. Kwa hata ni ile hali tu ya kukua mbali na wewe ili usimwambukize, lakini asikufanyie uonekane ya kwamba anakutenga mpaka unaathirika kisaikolojia.
Kama mwanasaikolojia, kuna hii haya mambo ambayo tumeweza kuyaongelea saa hii, kutengwa na jamii. Mara ya kwanza kabisa tulipokuwa tunasikia corona, Mtu alikuwa akisikia corona tu anajua hicho ni kifo. Direct. Hakuna story ingine hapo. Wewe kama mwanasaikolojia, sijui ni mawazo gani ama mawaidha gani utapatia mtazamaji ambaye anatutazama saa hii kuhusiana na hii mambo ya kuwatenga wale ambao wamepatikana na virusi vya corona hususan katika jamii?
Haya, unajua kwanza ni uoga. Hautengi mtu kwa sababu humpendi ama hutaki kuwa karibu naye, ni uoga. Na pia umeambiwa kwa sababu COVID is highly contagious. Social distancing is a must. Ni muhimu, lazima ujikinge na for you to be able to do that, lazima you move away. Lazima utajitenga na mtu. Sasa it's two ways. Inaweza enda in two ways. The first one ni unajitenga kwa nini? Ndio usipate COVID, ndio usipate corona, ama unajitenga kwa sababu una shughuli na huyo mtu tena.
Corona.
Unaona, the two things. So kama ni kujikinga we mwenyewe usigonjeke, unawezaje jikinga ukae you social distance, lakini pia muweze kuchunga mtu wenu. Unaona? Na kama ni ile umeogopa mpaka umeona hata huwezi kumsaidia huyo, umeona amepata corona, mambo yake kwisha, so wacha tu aende na Mungu. That's also something you have to ask yourself, is why are you distancing yourself? Because what type of stigmatization, ni stigmatization gani unajaribu
Ku avoid.
ku avoid, you know?
Naam.
So hapo is kila mtu anauoga. The fact is hata saa hii ukisikia on the news there's a new strain of COVID that hasn't, we don't know if it's here yet, lakini unasikia iko huko side za UK. A more potent, a more deadlier virus, a deadlier strain. Na kama saa hii bado tunashindwa na hii ya kwanza, what will happen?
Itakuwaje?
Takuwaje hiyo ingine ikifika?
Aha.
Tutapotea si wote, tutaachana, tutatengana na familia, what will happen?
Naam. Ehe. Naam, mtazamaji, tumeweza kufika tamati ya mazungumzo yetu na pia majadiliano yetu siku ya leo. Kama ulivyosikia mwanasaikolojia amesema, lakini la muhimu sana ni kwamba osha mikono, vaa barakoa, maintain social distance kama kawaida. Tuwafunze watoto wetu pale manyumbani kuweza ku maintain the social distance, kwa sababu ni watoto, ni lazima ushinde ukiwakumbusha, unawaambia mara moja, mara ya pili, mara ya tatu, watazoea. Na mnapoenda msimu huu wa Krismasi, pia wale wazee na wakongwe, tafadhali tujaribu kutoweza kuambukiza virusi vya corona. Sijui utafanyaje, lakini ni muhimu kwamba tusikue na maambukizi zaidi na pia vifo ambavyo vinasababishwa na corona. Naitwa Fiona Kenga na hii ilikuwa ni taarifa kuu ya majadiliano, na siku ingine tutapatana tena hapa hapa Mungu atakapojalia. Kuwa na usiku mwema we usiokuwa na bughudha.